Baadhi ya viongozi kutoka kaskazini mwa Kenya na wengine wameunga mkono hatua ya Rais William Ruto kulegeza kamba na masharti ya ukaguzi kwa wenyeji wakati wanapotafuta huduma za kupata vitambulisho.
Na wakiongozwa na waziri wa madini Ali Hassan Joho, viongozi hao wamesema jamii ya wafugaji kutoka maeneo hayo imedhulumiwa kwa muda na kunyimwa haki ya kikatiba kupata vitambulisho tangu uhuru wa Kenya.
Viongozi hao aidha walizungumza katika hafla ya uzinduzi wa maduka ya kuuza vipuli pamoja na bidhaa mbalimbali za madini ya dhahabu katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi, huku Waziri Joho akiahidi kuimarisha sekta ya madini kupitia utoaji wa leseni halali kwa wafanyabiashara wote.
Intend it to become the destination gold souk in the region that will attract not only jewelry shoppers but also shoppers from the region.
Sisi ndo tunajua umuhimu ya kuondolewa vetting. Si hakuna kitu mtatufundisha. Tumezaliwa hapa na tutakuwa.
President si ati ametufanyia asahani, ametupatia haki yetu ya kikatiba.
A right that has been withheld, why would it be a problem to you? Hata wewe ukipewa right yako ambayo ilikuwa withheld, sisi kama jamii wa Somali tutafurahia.
Na furaha sana kwamba tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo, mambo ya kwenda mbele, kuwapa watu kazi, na nataka kumpongeza Rais kwa kuondoa vikwazo vya ubaguzi vilivyokuwa vinatumiwa dhidi ya watu wa Northeastern, na ugandamizaji huo imetupeleka nyuma sana.
Ila kitu tunaomba, nataka tu sasa, hakuna sababu ya kukosa vitambulisho, mjiandikishe kwa wingi sana. Siku ikifika, wakileta noma noma, wakileta mbaya mbaya. Tumeelewana?